Saa hii ni saa 4 na 33.
Yes.
Ukifunga service hivi sasa watu tunapata aje huduma kweli? So services leo za lab hazitapeanwa.
Nitapeana labda afternoon nikifika.
Hao wenye wanakuja asubuhi waende nyumbani.
Sasa sina wagonjwa wote Uh-huh.
Unajua mgonjwa sasa unaongea na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Hao wagonjwa wajui kwamba wewe umeendea wealth declaration. So leo yani in short wagonjwa wenye wako hapo wote kuanzia asubuhi mpaka wakutegea ufike saa 8.
Yeah, wenye wameingia mapema itabidi wanisubiri. Yes.
Ugonjwa inasubiri.
Sasa waziri, sina namna kwa
Yes, kwa wale ambao mnanitizama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi wa Nairobi, katika gatuzi la Nairobi. Leo nimetembea Uthiru Muthua nione vile wananchi wanahudumiwa ambao ni wateja wetu, na pia nisikize wafanyikazi nione kama wako kazini, nao pia kama wako na jambo waweze kunieleza. Nimefika nimepata kwamba in charge hayupo, deputy wake hayupo. Nimeeleza kwamba in charge alienda City Hall kuchukua AI. Deputy nimepiga simu yangu mara ya kwanza ikalia, mara ya pili akazima, kumaanisha anajua amevunja sheria, anafaa kuwa kazini na yupo. Pharmacy pia akafanya hivyo hivyo, na pia lab haina mfanyikazi hata mmoja. Wa pharmacy na lab walijua pia wakazima, ni kama wako WhatsApp group wameupdate one another. So naomba wafanyikazi wa Nairobi, kila mmoja afanye kazi. Kama unafaa kuhudumia mwananchi wa Nairobi, ingia kazini masaa ambayo inafaa, wahudumiwe, kwa sababu mgonjwa hatajua kwamba wewe uliendea wealth declaration form City Hall ukafunga lab, kwa sababu hii ni lab. Hao wagonjwa wanahitaji services. How do they get those services kama hakuna mtu kwa pharmacy wa kuwapea madawa, hakuna mtu kwa lab wa kuwahudumia? Najua kuna wale wafanyikazi watasema kwamba Mosiria anatuingililia sana, anataka kutuanika, lakini nawaambia hivi, wale wanafanya kazi pia wanajituma na washukuru sana, lakini msiachie wale wengine wachache wafanye kazi, wengine mnalipwa mshahara na mfanyi kazi. Hiyo sio haki kwa wananchi wa Nairobi na hata kwa serikali, sio haki kabisa. Naomba wahudumu mfanye kazi vile inafaa kisheria, ili tuhudumie wananchi wa Nairobi. So nitaendelea na hii operesheni ya kutembelea mahospitali zetu na kila sekta ya county, but nimeanza na mahospitali kwa sababu hapo ndio tunakuwa na emergency services kwa watu ambao ni wagonjwa, ambao ugonjwa huwezi tegea. And once we get it right in health, even the rest of the departments will get it right. So nataka kuhakikishia kwamba nitatembea all the 124 facilities za Nairobi County kuangalia vile huduma zinapeanwa, na wale ambao hawapo kazini tutapeana ripoti zao. Halo, habari yako Haris?
Yes. Poa.
Niko hapa hospitalini, niko na mgonjwa na nimeambiwa nikutegea hadi ufike.
Uh-huh.
Unafika saa ngapi?
Hey, sasa na mimi niliendea barua yangu town.
Saa hii ni saa 4 na 41. Sasa mi naumia na mgonjwa wangu.
Hey. Hey. Sasa utaningojea nitoke town juu niliendea barua.
Utafika saa ngapi?
Maybe kitu. Hey, hebu nihesabie masaa ya kutoka town. Hadi hapa hapo mo.
Sasa mgonjwa atangoja hivi ama?
Hey. Nani amekuambia ni Wamaya ama nani?
Niko tu hapa kwa kliniki hapa.
Hebu acha nimpigie nimwambie. Hebu acha nimpigie.
Sawa sawa, lakini unafaa ukuwe hospitalini ukituhudumia kama wagonjwa na wateja.
Eh.
Madam in charge ni nani? Maudhiu.
Dr. Kironji.
Dr. Kironji. Hayuko leo?
Hayuko leo.
Ah.
She had gone to pick the AIE.
Anafuatilia AIE.
Oh, amefuatilia hii. Now who is in charge in her absence or his absence?
The deputy in charge. And she told us yesterday that today she's not going to come in. Kwa sababu maybe she
Ako Kabiria, sijui anafuatilia
alikuwa Kabiria.
Ha?
nini.
Hebu nisaidie namba yake. Mwenye anafaa kuwa in charge anamrepresent. Sijua kwa wapi?
Huyu ndio in charge. Huyu ni in charge. Deputy.
Acha nipeleke.
Huyu ndiye anafaa kuwa
Nizunguka. Okay. Yeah.
is to make sure that clients are being attended to and the officers who are supposed to attend to the client are on duty.
Yeah. Okay.
So kama huyu, kama in charge hayuko na deputy hayuko, then there has to be an issue. Kama leo ni Friday, ameenda nyumbani.
Hapana.
In charge ni sawa, amefuatilia AIA na deputy achukui.
Cheni.
Simu juu anajua ni MOSIRIA anampigia. So umesikia? So nionyeshe, nionyeshe. Hayuko kazini deputy. In short, na in charge hayuko kazini. Duty roster iko wapi ndio nijue wale watu wanafaa kuwa kazini kuhudumia wateja?
For maternity na ndio hao wawili.
They are supposed to be two.
Yes, they're supposed to be two. They are available.
So in short, the in charge and the
In charge of SHA desk that work together.
Habari yenu wateja wetu, mko salama? Mi kwa majina naitwa Geoffrey MOSIRIA, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Langu ni kuhakikisha kwamba maafisa wetu wako kazini, wanawahudumia na mnapata huduma za afya. Sasa kama uko na shida, ingia kwenye website ya Nairobi County Customer Care, kuna namba za simu ziko hapo, utapiga na utaweza kuhudumiwa, na pia unaweza piga 1508. Sasa nani mwenye anafaa kutuambia wanafaa kuwa ngapi kazini? Hi. My name is Geoffrey MOSIRIA. I usually introduce myself first time. Mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. So mnafaa kuwa wangapi leo kazini kuhudumia wateja? Watatu. Wote wako kazini? Asante sana. Huyo nimemuona. Na pharmacy?
Yes.
Habari ya daktari? Habari ya kazi? Kwa majina naitwa Geoffrey MOSIRIA, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo mnafaa kuwa kazini wangapi kuhudumia wananchi wa Nairobi?
We're supposed to be two, but my colleague is unwell. She's calling a covering. She's unwell.
Sick sheet iko? I hope si cover up.
No, I know it's not.
Nisaidie namba yake. Amenyonga. Hebu mpigie from your end. Macha tu. Macha tu. Sasa kwa sababu ule wa juu aliona namba yangu ikalia mara ya kwanza, ya pili akazima. Sababu hapo kazini deputy. Sawa. Hakuna. Oh, habari yako? Mi naitwa Geoffrey MOSIRIA, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Niko hapa kuangalia vile mnahudumia wananchi na nyinyi pia ninaweza wahudumia kama mko na shida ambayo mnataka itatuliwe. Naona uko peke yako. Mnafaa kuwa ngapi hapa kwa lab kuhudumia wananchi?
Hapana, mimi siko lab. Kwa lab alikuja alipeleka makaratasi zake
Huh?
za wealth declaration.
Hebu nisaidie.
Mwenye alipeleka karatasi zake za wealth declaration.
Nisaidie namba yake tu. Confirm. Wako wangapi?
Siko watatu ama wanne, siko sure.
Wote. Wote wako kazini.
There was one.
Naomba tu namba zao za simu wote.
Kuna mwenye alisema that her salary is not coming in.
The second floor.
Hapo haina mtu mwenye anakava saa hii.
I'm not sure about that, maybe tuwauliza.
Huku ni kama mko na WhatsApp group msha post. Hapa WhatsApp group yenu inafanya kazi bana. Msha post MOSIRIA kwa ground. Kila mmoja amenyonga simu. Huyu wa pili huyu. Habari yako?
Nzuri sana.
Sasa mimi nimekuja hapa Uthiru Muthua Kuhudumiwa, nimetumwa lab. Utafika kweli saa ngapi ndio nihudumie?
Nimeenda kuchukua ya wealth declaration Nyayo House. Jana mimi kuchukua leo ya wealth declaration.
Sasa leo hakuna kutuhudumia kwa lab, hakuna mtu ako hapa. Lab imekuwa empty.
Nang'ang'ana.
Yeah.
Nang'ang'ana juu ndio nimefika town saa hii. Then nikishachukua nakuja.
Saa hii ni saa 4 na 33.
Yes.
Wealth declaration, ukifunga service hivi sasa watu tunapata aje huduma ya kweli?
Hakuna namna, waziri, kwa sababu tuko watatu na mmoja ameenda leave na mwingine alienda, ako na disciplinary. Kuna mmoja alipostiwa akuja na hajai report.
Na hakuna vile in charge angechukulia kila mmoja wealth declaration, watu waache kufunga kazi waende town?
Walisema kila mmoja anaenda kuchukua yake. Yes.
So services leo za lab hazitapeanwa?
Itapeanwa labda afternoon nikifika.
Hao wenye wanakuja asubuhi waende nyumbani.
Sasa sina.
Unajua mgonjwa, sasa unaongea na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Hawa wagonjwa hawajui kwamba wewe umeendea wealth declaration. So leo yani in short, wagonjwa wenye wako hapo wote kuanzia asubuhi mpaka wakutegea ufike saa 8.
Yeah, wenye wameingia mapema itabidi wanisubiri. Yes.
Ugonjwa inasubiri.
Sasa waziri, sina namna kwa
Hawa wananchi wamekaa hapa nje wanateseka, ni ile siwezi warekodi waone juu ya patient privacy, but wanateseka. Lakini mko salama? Yes. Naona mko na patient. Hapa tunafaa kuwa na staff wangapi? Moja na hapo. Sawa, asante, naona nyinyi mko kazini na mnaendelea kuhudumia wananchi. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi wa Nairobi. Mko salama?
Salama.
Nimekuja kuangalia vile tunahudumia wagonjwa.
Ndio.
Na kusema kweli nimefurahia kuona mkiwa kazini.
Asante. Karibu, kuja.
Mimi naitwa Mosiria, katibu mkuu wa shirikisho la huduma kwa wananchi, gatuzi la Nairobi. So hapa tunafaa kuwa na staff wangapi duty?
Hapa ni mmoja leo.
Na yuko?
Mimi.
Asante sana.
Karibu.